Ametusafisha, ametufanya upya. Nilikuwa sifai, nilikuwa siwezi kuomba, nilikuwa sina mbele za Mungu. Roho Mtakatifu akanigusa, Roho Mtakatifu akanibadilisha. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Labda ni taratibu, naona kama inakatakata, sijui kama ninashika vibaya mic utaniambia. Si kwa matendo yetu ya haki tuliyoyatenda, bali kwa kuoshwa, kwa kufanywa upya, kwa kutakaswa na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu bado anaumba leo, bado anatutakasa, yuko kazini. Biblia inasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe wana wake. Anasema ulimwengu haututambui kwa sababu hakumtambua yeye.
Yes.
Lakini sisi ndivyo tulivyo tu, wana wake kweli, ndivyo tulivyo. Lakini anasema na kila mwenye matumaini haya ufanyaje? Hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Hujitakasa. Kwa tunapopiga magoti, ukiwa umetulia chumbani kwako au unafanya ibada, unasikia Roho Mtakatifu anakunong'oneza, lakini pale ulimjibu vibaya kiongozi wako wa kwaya, lakini pale hukumtii mchungaji, ulikasirika mchungaji alipokuonya. Rekebisha, tubu, kanyenyekee, kamwambie Baba, sikukusikia, naomba unisamee. Roho Mtakatifu kwa anaendelea na uumbaji, anaendelea kutuchonga. Ni kama vile fundi seremala amechukua mbao, nunua, akazipasua, akaanza kuunda kiti au kabati au mlango. Mpaka uitwe mlango kuna hatua nyingi hapo. Anaranda, anachukua msasa. Roho Mtakatifu ndio ni zaidi ya hayo. Roho Mtakatifu kama ni seremala, ni seremala wa maseremala, stadi wa kazi. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni muumbaji mpaka leo. Hebu tumshangilie Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana tuendelee kumtegemea na kumpenda na kumtii, maana yeye ndiye kiongozi, ndiye anayetustahilisha kwa mambo yote ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Jambo la pili, au niseme kabla sijaenda hatua ya pili, nasema kama ambavyo Sauli alibadilishwa, Sauli mwana wa Kishi alibadilishwa kuwa mtu mwingine na Roho wa Mungu baada ya kujiliwa, ndivyo ambavyo anatubadilisha hata na sisi leo, au wote wanaookoka. Sauli aliambiwa na Samuel, utakapotoka hapo utakutana na watu wa namna hii namna hii, na Roho Mtakatifu atakujilia. Akamwambia na Roho wa Mungu atakujilia kwa nguvu, nawe utaanza kutabiri pamoja nao, nawe utabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Hebu moja nisomee Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 10. Naona kama maiki mnasita mwenyewe. Samueli wa kwanza, soma mchungaji kama unaweza kusoma. Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 10. Anzia Samueli wa kwanza 10 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Nitasoma. Baada ya hayo akafika Gibea.
Utafika Hayo utafika.
Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mji,
Utakapofika mjini,
utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu penye kinanda na tari.
Labda wacha nisome kwa haraka kidogo. Asante mchungaji. Baada ya hapo utafika Gibea ya Mungu, hapa palipo Lakini shinda hii nitatumia mdomo maana bado naweza nikaongea. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Sasa sikiliza ninachotaka ukisema, mstari wa 6. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu. Hebu wote tusome huu mstari. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Sasa sikiliza Samuel alivyomwambia Saul. Sikiliza alivyomwambia neno jema. Akamwambia, basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, usifanye chochote kabla ishara hizi hazijakutukia. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Huo ni uthibitisho. Ukijaa Roho Mtakatifu, Mungu yuko pamoja na wewe. Tuko pamoja? Jambo la pili, Roho Mtakatifu aliwasimamia na kuwaongoza watakatifu wa Mungu, kwa maana ya kwamba manabii kuandika maandiko matakatifu, yani Biblia. Roho Mtakatifu. Petro anasema hatukuwaletea hadithi zilizotungwa kwa weledi, kwa hekima za kibinadamu, bali tuliwaletea habari za kweli. Tuko pamoja? Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuadibisha makosa yao. Kwa Biblia hii imeandikwa na manabii wote, akina Musa, wote akina Isaya, akina Ezekiel. Hapa imeandikwa na watu waliojazwa Roho Mtakatifu, walioongozwa na Roho wa Mungu. Tuko pamoja? Wacha tusome hilo andiko moja, mengine nitakupa kwa ajili ya muda, tukimbie kimbie kidogo. Waraka wa pili wa Petro ile sura ya kwanza na ule mstari wa 21. Waraka wa pili wa Petro ile sura ya kwanza na mstari ule wa 21. Sikiliza. Waraka wa pili wa Petro ile sura ya kwanza, labda nianzie 20. Naomba nianzie 20. Anasema, au nianzie 19. Nasi tuna lile neno la unabii. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahala penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Ukiona kaa kwenye neno utamjua Kristo ni nani kikamilifu. 20. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii, yani Biblia hii, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Bali wanadamu hao walioandika. Biblia imeandikwa na waandishi zaidi ya 40 imeandikwa. Wengine walikuwa na elimu sana, wengine wa kawaida. Kigezo kimoja tu, waliongozwa na Roho wa Mungu. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunasema aliwasimamia na kuwaongoza watakatifu wa Mungu, manabii wote kuandika hii Biblia. Hapa nimeandika hivi, hata leo Roho Mtakatifu ndiye anayetupa neno la kuhubiri na kufundisha makanisani au kwenye kurugenzi zetu au sehemu yoyote tunaposimama kuhubiri, ili Mungu akutane Na watu wake. Hata leo Mungu anatupa neno, Roho Mtakatifu anatupa neno la kuhubiri, la kufundisha, la kuelekeza popote, mahala popote tunaposimama, kuwahubiri watu wake, kuwafundisha watu wake. Haleluya. Hata leo sisi hapa hatufundishi tu hivi hivi, wala Jumapili wazee wetu hao wachungaji hawana liturujia, hatujawapa taratibu kwamba nyinyi watu wa Kiembe Samaki sijui wapi wapo alipo Samson kwa mzee wetu mzee Masasa, kwamba Jumapili ijayo tarehe 21 au tarehe 28 mtahubiri Rumi 5 mstari wa 6. Wote Zanzibar yote. Atakuwa si Mungu basi, si ndio jamani? Atakuwa sio Mungu. Watu wanakoabudu kwa mchungaji hapa Mzava au huyu au yule, kila watu wana mahitaji yao, wana shida zao. Kwa hiyo Mungu anajua, tuko pamoja, anajua hapo wanahitaji nini, hapo wanahitaji nini. Kazi hiyo anayoifanya ni Roho Mtakatifu. Mchungaji anapopiga magoti anasikia ukafundishe leo habari za Roho Mtakatifu, ukafundishe leo umuhimu wa kuomba na faida ya maombi. Ni Jumapili moja. Huyu anafundisha maombi, huyu anafundisha Roho Mtakatifu, huyu anafundisha utoaji, huyu anafundisha kushirikiana. Huyo huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye anajua, ndiye anayechunguza mambo yote, anajua mahitaji ya watu wake. Huyo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria kaandika katika ile Zakaria 4:6, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana. Kwa hiyo mambo yote, kufundisha kwetu, kuhubiri kwetu katika makanisa yetu ya kiroho, ni Roho Mtakatifu ndiye anayetenda kazi. Nataka nikuambie, kama kuna kitu kinatutofautisha sisi na watu wengine wa dini, sisi kwanza tumeokoka na kujazwa Roho Mtakatifu na tunaongozwa na Roho wa Mungu. Ndio maana yanaitwa makanisa ya kiroho. Maana yake yanaendeshwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye mwalimu, ndiye mchungaji, ndiye askofu mkuu, ndiye mwalimu wa kwaya, ndiye kiongozi wa sifa. Roho Mtakatifu ni yote katika yote. Tukiongozwa na Roho wa Mungu hatuko chini ya sheria. Ndio maana unakuta katika makanisa yetu ya kiroho, nasikia Mzava, wewe kwako kuna kengele inayowaitaga washirika wako. Simama bwana, tena leo tuna kesi, tutaka tuje tufanye kesi na wewe. Tumesikia na kengele ngungu ngungu. Haipo. Kwa nini? Mvungi. Samahani nakuita Mzava kumbe ni Mvungi. Kwa nini? Wanaongozwa na Roho wa Mungu. Tumpigie Bwana makofi. Sisi baba askofu mkuu, Bwana kimsemesha, ombeni nchi, ombeni kanisa, tena muombe kwa siku 40. Hakimsemesha tu, anapiga simu, wenzangu, naona tufanye maombi. Nasikia Roho Mtakatifu amemsemesha. Tunasema sawa baba askofu. Ndio katibu mkuu anaandika barua, lakini Mungu amesema naye. Na hata utashangaa katibu mkuu naye anaandika, anasema mtaombea mambo haya. Anaorodhesha moja moja mpaka 11. Pale 12 anasema na yoyote mtakayoongozwa na nini? Mimi napendaga sana hizo sentensi. Hebu mshangilie Bwana. Na yoyote, ukiona hivyo jua hili ni kanisa la kiroho. Maana yake kwa mchungaji Mvungi, kwa mchungaji Samsoni na wengine, kwa baba yetu askofu wa kanda mchungaji Kamole, ile sentensi na yoyote mtakayoongozwa na Roho wa Mungu, yeye anajua. Sasa tumeomba haya, tumekuwa pamoja kama kanisa la nchi nzima. Roho Mtakatifu amemwongoza baba yetu askofu mkuu tuwe na maombi, na katibu mkuu ameorodhesha haya, baba askofu mkuu ameridhia na hii sentensi, na yoyote mtakayeongozwa na Roho wa Mungu. Ukisikia hiyo sentensi jua tuko kitu hiki, tunaongozwa na nini? Na ndio sababu hatuna sisi makengele makanisani.
Kwamba nyinyi walokole mbona hatujasikiaga mnapiga kengele? Sisi tuna kengele ya Roho Mtakatifu. Kengele ya Roho Mtakatifu. Unaweza kusikia kengele ya Roho Mtakatifu ikigonga kwa mchungaji Mvungi, kwa mchungaji Samson, nasema wiki hii maombi ya masaa 24. Tutaomba maombi 72. Tunaanza Ijumaa, tunamaliza Jumapili asubuhi hapa. Roho Mtakatifu, wote ambao wana Roho Mtakatifu wanasema sawa. Tena baba ni kama alichelewa. Mimi niwahi kuona washirika siku za nyuma kidogo, sijui washirika wa siku hizi. Tulikuwa tuna, yani unaona kabisa mshirika anatoka labda kilomita 2 kuja kanisani. Yani anaangalia muda wa ibada saa 10. Akichelewa anakuja anakimbia. Anajisikia kushtakiwa.
Kikao kama hiki wangekimbia.
Wangekimbia.
Watu wametoka mbali, wamekuja kama wamekuja vipepeo, wameangukia Zanzibar.
Nas.
Alafu wewe unakula wali na nyama. Hizi nyama zipo siku zote. Wali mmekula mmeshiba. Vitu vipya kama hivi vinasukuma. Kuna kucha. Mimi niliondoka jana saa 12 asubuhi.
Ndio baba.
Usiku niko naelekea airport. Safari ni ya Zanzibar. Safari ni ya Zanzibar. Ndege inaondoka saa 6:30 kuja huku. Lakini 12 nimeondoka nyumbani nimevaa 12. Kwa sababu najua baba askofu mkuu ameshaondoka, anaondoka Dodoma saa 1. Kusije kuwakawa na mvua nikachelewa kumpokea. Napita anamchukua Alex saa 1. Sisi saa 1:20 tuko airport. Tunajua saa hii mtumishi wa Mungu anakuja. Tunaelekea wapi? Tunaelekea Zanzibar. Napiga simu katibu wangu mkuu anasema mimi naingia saa 11. Nampigia mshauri anasema mimi nakuja na ndege ya saa 3. Kufikia saa 3 tulikuwa tumejaa airport. Saa 6 tunakuja huku. Wewe unakuja hapa unasema umechelewa. Kuchelewa wapi? Takeni sana Roho Mtakatifu. Takeni nguvu ya kuweza kuwatembeza. Takeni kwenye semina hii mambo ambayo yanabadilisha maisha, ishara ya kwamba Roho Mtakatifu amekuja na huku nako.
Tumpigie Bwana makofi. Unaelewa manake? Yaani Roho Mtakatifu ndiye anayetuhimiza. Ndiye anayetuhimiza. Sijui nimeandika wapi. Ngoja nikusomee. Asante. Mungu akubariki. Ngoja tusome kitabu cha Ayubu. Unajua neno linathibitishwa kwa manabii wawili watatu. Ayubu 32. Ayubu 32 mstari wa 18. Ayubu 32:18. Kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu hufanyaje? Hebu angalia, kila mmoja angalie. Nisikilizeni, kanisa likiwa na Roho Mtakatifu litakuwa la ajabu. Hebu angalia Ayubu 32:18. Nifuate nyuma, sema maneno haya. Kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu hunihimiza. Hivi kuhimiza ni kufanyaje? Kushurutisha. Unachelewa, harakisha. Harakisha, twende, kimbia. Nasema kweli, mimi nimewahi kuona tena yule mtu baba mwekazina. Yaani mshirika wangu mmoja aliokoka, alikuwa afisa biashara wa wilaya. Baadaye akawa na kaimu mkurugenzi. Mzee, yani ikifika saa 10 hajafika akitoka nyumbani. Yaani unamwona kabisa anakimbia. Unamwona kabisa anakimbia, anakuja kanisani. Mama moja mimi nilikuwa nafundisha Sengerema Sekondari. Huyu aliiona. Yaani mbele. Wewe Kamole si kwenu, si ni kwenu huko? Si unaifahamu? Kule nyuma yake tulikuwa tunasali Pambaru pale karibu na benki ya NMB. Yaani kale kamama kakichelewa kanaanza kukimbia mbio kuja, kanapita mjini, watu wanakashangaa. Mama ameokoka. Kinachomfanya akimbie ni kitu gani? Roho Mtakatifu anamharakisha, wahi ukaanze ibada.
Pamoja na wenzako, mkafungue ibada pamoja. Roho Mtakatifu anatuhimiza. Roho Mtakatifu anatuhimiza tumpende sana Roho Mtakatifu. Na hii ndio tofauti ya kanisa la kiroho. Nataka niwaambie hivi, yani sisi binafsi tumekataa, tukasema hivi, chini ya baba yetu ambaye Mungu ametupa, tumekataa kuwa wazembe kiroho. Tumeamua kwa nafasi yetu, wacha tufanye kile ambacho Mungu ametusaidia, angalau kanisa la Mungu lipone, liwe salama. Anaweza kutuponyesha, anaweza kutubadilisha, ni Roho Mtakatifu pekee. Anaambiwa Sauli, ishara hizi zikikutokea, fanya yote uonayo kwa mambo ya Mungu, maana hauko peke yako, Mungu yuko pamoja nawe. Kilichomfanya Yesu kumwambia Petro, rudisha wewe hiyo upanga wako ghalani mwake, rudisha. Yatatimizwaje niliyoandikiwa? Unafikiri sasa nikamwambia baba yangu akaniagizia majeshi 12 ya malaika, yatatimizwaje? Basi kilichomfanya amwambie vile, yani kilichomfanya aseme vile ni yule roho wa upendo, roho wa ukombozi, roho wa kukamilisha kazi ya Mungu aliyopewa, ndiye aliyesimama. Bila Roho Mtakatifu tutakuwa wazembe, tutachelewa, hatutaomba, hatutakesha, tutasemana vibaya, tutatetana. Bila Roho Mtakatifu hakuna kitu. Ashukuriwe Mungu, bado yupo, hajaenda likizo. Tumshangilie Bwana. Ashukuriwe Mungu, bado yupo, hajaenda likizo. Mwambie mwenzako, Roho Mtakatifu hajaenda likizo, bado anatenda kazi hata sasa. Hebu tumtii, hebu tumtii. Nilikuwa nasoma andiko moja, huyu Roho Mtakatifu tumepewa wale wanaomtii. Nafikiri ni Matendo ya Mitume. Hebu twende Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume. Nione si nitaliona haraka. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Limenikimbia, lakini kwenye kipindi kitakachokuja nitakuonyesha kabisa. Roho Mtakatifu anawapata wale wamtio. Tutakuja, nitakuonyesha. Hebu tusome andiko hili. Nehemia. Nehemia. Karibu tunaenda kumaliza nani yetu hapo, maana naona na saa yangu inaenda. Hebu tusome Nehemia sura ya Nehemia sura ile ya 9. Nehemia sura ya 9. Nehemia ni baada ya Ezra. Nehemia sura ya 9. Tunaambiwa Roho Mtakatifu aliandika Biblia, lakini mpaka leo anatuelimisha. Anatuelimisha, manake hata tunapofundisha Biblia au neno lake, yeye anatuelimisha. Anatuambia tusemeje, tufundisheje. Nehemia sura ya 9 mstari ule wa 18 hadi wa 20. 18 hadi wa 20. Naam, hata walipojifanyia ndama ya kusubu na kusema, huyu ndiye Mungu wako aliyekupandisha kutoka Misri. Tena walipokuwa wamefanya machukizo makuu, hata hivyo wewe kwa wingi wa rehema zako hukuwaacha jangwani. Nguzo ya wingu haikuwaondokea wakati wa mchana ili kuwaongoza njiani, wala nguzo ya moto haikuondoka wakati wa usiku ili kuwapa mwanga na kuwaonyesha njia watakayoiendea. Hebu sikiliza mstari wa 20. Ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha.
Sema hapa nifuate, ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao, tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Sehemu ya A, ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha. Ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha. Inatimia sentensi ya Kristo atakapokuja huyo Roho Mtakatifu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyofanyaje, niliyowaambia. Atawaongoza awatie kwenye kweli. Hapa sema akawapa na roho yako mwema ili awaelimishe. Kwa hiyo tukiwa na Roho Mtakatifu anatuelimisha kwamba hivi ninavyochelewa ibadani sio sawa, hiyo ni elimu. Hivi ninavyotoa sio sawa. Mimi niliwaambia kanisani siku moja, nikawaambia kabisa, nilikuwa nawashuhudia, nikawaambia angalieni mnavyotoa ndugu zangu, nyinyi watoto wa Mungu. Nikamwambia mimi ninaponunua tairi moja ya gari hili mnaloliona, nikamwambia si unaona hiyo gari yangu hiyo, ninaponunua tairi moja 325,000, tairi moja. Huwa najiuliza na Mungu namtolea ngapi? Naponunua kiatu hiki 65,000 kwa wakati huo, au 100,000, hicho ni kiatu cha kuvaa tu mguu. Katika nyumba ya Mungu natoa kiasi gani? Yaani hiyo ni elimu, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia. Maana nitakuwa mjinga na nunua suti kwa gharama, lakini kwa Mungu natoa 5,000. Nitakuwa mjinga, nitakuwa sina elimu ya kimungu. Tuko pamoja? Hiyo mimi nikasikia, yani nilisikia kabisa, nilipata hasira kwamba tairi 4 hizi sijui milioni 2 na kitu nazitoa kuvalisha gari. Nikasikia Roho ananiambia na Mungu namtoleaje? Nikapata hasira. Nimenunua tairi, nimetoka mjini nimenunua, naangalia nimebakiza ngapi, zote naenda kuzitupa kanisani, nilale njaa. Si Mungu amenisemesha? Maana Roho Mtakatifu hawezi kusema tu. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu anayetuelimisha. Naomba wana wa Mungu wa Zanzibar, viongozi, Roho Mtakatifu aelimishe, aweke kitu, aweke elimu mpya, maana yeye ndio Bwana wa kanisa. Hatuwezi kubadilisha ulimwengu ulioharibika tukiwa watupu, tukiwa wakiwa. Siwezi nikafanya kazi ya Mungu mimi, nikahubiri, nikafundisha anavyoniangalia Mungu nikiwa mtupu. Tumeambiwa Mungu alipoumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Ilikuwa ukiwa tena utupu, haikuwa na milima, haikuwa na maji, haikuwa na nini. Wanyama hawakuwepo, twiga hawakuwepo, hii bahari haikuwepo, hii sasa hivi mnapata samaki, haikuwepo. Ila Roho wa Mungu alipotulia ndio vitu vyote hivyo vikawepo. Tukiwa na Roho Mtakatifu, vyote, mahitaji ya roho, mahitaji ya mwili, Bwana atatujaza. Tumshangilie Bwana. Tumtamani sana Roho Mtakatifu. Ndio maana mtunga Zaburi akasema, mtakeni sana Mungu na nguvu, mtakeni sana Mungu na nguvu zake, mtakeni sana Bwana na nguvu zake. Zaburi 105 mstari wa 4, andika. Mtakeni sana Mungu na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Inawezekana. Mungu yupo, analiangalia kanisa, anatuangalia sisi watakatifu walioko, maana anasema macho yake yanaenda dunia nzima, anatafuta ni yupi ambaye moyo wake umeelekea kwake. Anasema apate kujionyesha kwamba ni mwenye nguvu, lakini ataangalia kiu, ataangalia hamu, ataangalia shauku. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atusaidie. Yeye ni mwalimu, ni mfundishaji, ni mwema mno. Tena huwa anaongea kwa upole. Nilikuwa najaribu kuandika sifa za Roho Mtakatifu, alama za Roho Mtakatifu. Nikakuta Roho Mtakatifu anaweza kuja kama huwa, ni mpole, ni msafi, hana makelele, ni mpole, Anakuja kama maji, yanaburudisha, yanasafisha, yanatakasa. Lakini Roho Mtakatifu huyo anakuja kama moto. Moto unatumiwa kutakasa, kuunguza, kuharibu. Anakuja kama upepo. Anaweza kanyanyuliwa hii nyumba nini? Ni nguvu zake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwema, atufundishe, atuelekeze, atushauri tupate kufanya yaliyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Naomba nimalize kipengele hiki cha mwisho. Asante katibu mkuu. Naomba tuendelee na hiki kipengele. Namba 3. Roho Mtakatifu amekuwa akiwatumia manabii, makuhani, waamuzi na wafalme aliowachagua kwa kazi ya Mungu duniani tangu Agano la Kale hata sasa. Amekuwa akiwatumia. Tangu Agano la Kale hata sasa. Hata Yesu Kristo mwenyewe hakuanza kazi ya ukombozi duniani kabla ya kubatizwa na kujazwa Roho Mtakatifu. Tunaona anaenda pale kwa Yohana. Yohana anakataa kumbatiza. Anambia, kubali hivi sasa, maana ndivyo tupasavyo kuitimiza haki yote. Yohana akamkubali. Alipombatiza tu, Biblia inasema Roho Mtakatifu akaja juu yake kama nini? Kama hua, akamkalia. Hapo hapo sauti ikatoka mbinguni, huyu ndiye mwanangu, huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye. Sauti. Kwa hiyo utatu katimia hapo. Mungu Baba anasema, Roho Mtakatifu yuko pale na Yesu mwenyewe yuko pale. Baada ya pale Biblia inasema akaongozwa na Roho wa Mungu kwenda jangwani kujaribiwa. Kwa hiyo Yesu akaenda kwenye jaribu akiwa na Roho Mtakatifu. Unafikiri shetani alimweza? Hakumweza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatumia manabii, anatumia makuhani, yani wachungaji, anatumia viongozi kutenda kazi yake hata leo. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, lakini kwanza sema kaeni humu hata mjazwe Roho Mtakatifu. Anambia lakini katika ile Matendo ya Mitume 1:8, lakini mtapokea nguvu, uweza, mamlaka akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia hapa Yerusalemu na Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Yesu alipotoka kule kujaribiwa, akaingia kwenye hekalu lao alilokuwa amewaambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa hiyo hakuanza kazi bila Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwaweka huru waliosetwa, kuwafanya viwete watembee, vipofu waone, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Alifanya hivyo baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mashine, ndio kifaa cha sisi kutengeneza, kufanya kazi. Yaani kama kuna sifa ya mtu ambaye anatakiwa afanye kazi ya Mungu baada ya kuokoka, sifa nyingine huyu mtu ajae Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Ajae Roho Mtakatifu ndio tutafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niishie hapa kwa leo, lakini ninachotaka kusema, hebu tutamani Roho Mtakatifu. Tutamani Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Tamani Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atuelimishe. Roho Mtakatifu aweke ufahamu mpya, aweke nia mpya. Anasema hutuhimiza. Nina maneno mengi, lakini Roho aliyomo ndani yangu hunihimiza. Una mambo mengi unayo. Una mambo mengi mpendo, wewe kiongozi wa vijana, kiongozi wa wamama, shemasi, kuna vitu ambavyo umeshafundishwa tayari na mchungaji wako na askofu wako. Kuna vitu umefundishwa. Hivyo vitu, kitu gani kinakuhimiza kuvifanya? Unajua, kujua na kutenda ni vitu viwili tofauti. Huyu anaposema nina maneno mengi na Roho Mtakatifu ananihimiza, maana yake tunapojifunza Roho Mtakatifu anakutia wivu, anakuambia ukiondoka hapa nenda ukafanye 1 2 3. Anatuhimiza. Kwa hiyo hebu Roho Mtakatifu achukue nafasi yake. Hebu tusimame. Yu Bwana, Yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Anaweza, anaweza, amefufuka kifoni yu Bwana, Bwana Yesu, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yuko hapa, hebu amini, yuko hapa, amefufuka kifoni yu Bwana, Bwana Yesu, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Haleluya. Punga mkono. Haleluya. Amefufuka kifoni yu Bwana, Bwana Yesu, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye. Ukiwa umeinua mkono wako wa kulia, mkono wa kushoto weka kifuani, funika macho yako, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia juu ya habari ya Roho wako Mtakatifu. Bwana Yesu, nimesikia juu ya habari za Roho wako, Roho Mtakatifu, kwamba yeye anabadilisha, kwamba yeye anageuza, kwamba yeye anatia nguvu, kwamba yeye ni Bwana wa kanisa. Yeye ndiye anayemwezesha mtu kuishi maisha matakatifu. Yeye ndiye anayetuelimisha. Yeye ndiye anayeweka akili, anaweka ufahamu, anaweka nguvu, nguvu ya utendaji, nguvu ya kuomba, nguvu ya kutoa, nguvu ya kuhubiri, nguvu ya kuombea wagonjwa. Roho Mtakatifu yeye ndiye anayeharibu kazi zote za shetani. Baba, mchana wa leo namuhitaji Roho Mtakatifu, namuhitaji Roho Mtakatifu, namtaka kwa mara nyingine anijae, anijae na kunifurika, ajae na kufurika katika maisha yangu, ajae na kufurika katika maisha yangu. Na kutaka Roho Mtakatifu, njoo nishukie, njoo nivae, njoo nimwagikie, njoo nivae, njoo nimwagikie. Na kuhitaji, na kuhitaji, na kuhitaji katika jina la Yesu. Na kuhitaji Roho Mtakatifu, njoo nivae, njoo nivae, njoo nivae, njoo nivae, njoo nivae. Endelea, endelea kuomba. Njoo nivae, endelea kuomba. Endelea, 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 endelea. Baba, katika jina la Yesu, mwaga Roho wako Mtakatifu, mwaga nguvu yako, mwaga uweza wako, mwaga mamlaka yako, mwaga uweza wako, mwaga mamlaka yako. Roho Mtakatifu, shuka, shuka, shuka Roho Mtakatifu. Rabosaka, rikantabosaka, ribobosaka tabo, rikantabosaka, risakabosaka, rikantabosaka. Roho Mtakatifu njoo, njoo, shuka, shuka katikati yetu, shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, shuka kwa kanisa lako. Rabosakara, rikantabosaka, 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 rikantabo, risakabo, rikantabo.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndio, ni wakati tena mzuri ambapo sasa tunaelekea kwenye jambo lingine, tukishukuru maneno ya Mungu ambayo viongozi wetu kitaifa wametufundisha na kutusaidia. Tuna sababu pia ya kumshukuru Mungu kwa jambo hilo kwa kumpigia Yesu makofi. Na tuseme kuwa ni neema tu ambayo tumepata hapa Zanzibar, nasi.